Mke wangu, unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba mimi nataka nipate mtoto wa kiume kwa sababu mtoto wa kiume ni mrithi katika familia hii. Sasa leo nimekuja na mwenzako ambaye nataka umfahamu, ambaye atanizalia watoto hao wa kiume. Kwa hiyo nitamwita ili uje umtizame, lakini mimi sitaki ugomvi, na ndio maana nimekuja kwako ili niweze kukuonyesha mke mwenzako muweze kuheshimiana, sio ukaja ukasikia huko ukaanza kugombana, ukaanza kumpiga, ukaanza kumsumbua sumbua. Mimi sitaki hivyo, nataka heshima itawale.
Hivi unakumbuka siku ile mimi nilikwambiaje? Nilikwambia sitaki kumwona hapa nyumbani kwangu. Nenda mkaanzishe familia yenu huko mbali, lakini mimi sitaki bugza na wala sitokufuatilia katika mambo yako ambayo unayafanya. Alikwambia ukamlete nani hapa? Alikwambia ukamlete nani hapa? Eh? Si nilishakwambia sitaki kumwona. Na nilishakupatia ruhusa wewe kwenda kuendelea huko mbali na familia yako. Kwa hiyo unaleta hapa ili watoto wangu waone wajisikie vibaya. Eh? Nakuuliza wewe mzee, mi nilifikiri huo upara wako una akili, kumbe kipara tu. Yaani ni kipara tu, kisha ng'oka nywele hata akili zenyewe zinang'oka. Eh, mzee wangu. Eh? Yaani unashindwa kufikiria kabisa. Umeona wewe umlete wewe mke wako hapa nyumbani kwangu. Eh? Ili aje afanye nini? Eh? Aje afanye nini hapa? Eti tuheshimiane. Tuheshimiane na nani? Eh? Wewe si umeshaivunja heshima. Nenda huko. Mimi nimeshakuacha wewe uende. Unachokuja unasumbulia hapa, unasumbulia kitu gani? Watu wengine sijui wakoje. Watu wengine wanapenda kupandisha wenzao majini, wanapenda kupandisha wenzao vichaa, na baadaye wenzao waonekane kama hawana akili nzuri. Eh? Kwa nini unakuwa unanitafuta we mzee? Eh? Kwa nini unanisumbua akili yangu? Nakuuliza tu we mzee, umesimama hapo, haujigusi, haunini, umesimama, hauoni hata kama umri wako umekwenda, eh? Unakuwa unasumbua watu tu akili, unasumbua kama watoto wadogo. Sijui sasa nikuite hata kitu gani, yani we mzee. Umenichoka, yani umenifika sehemu ambapo hata siwezi kuelezea, eh? Eh? We mzee, ukishaamua mambo yako, kaa mbali na sisi, usio unaanza kutusumbua sumbua. Nimemleta mke mwenzako, mje mfahamiane, nini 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 bwana, eh? Usinisumbue mimi, usinipigie kelele tena, usinisumbue wewe.
Watu wengine bwana, hivi viwanawake vichaa sijui nilivitoa wapi eh? Huyu kichaa sijui nilimtoa wapi. Hebu mwangalie, mwangalie alivyokosa akili. Unaniambia mimi upara, upara, upara wangu unaujua wewe? Huu upara ni upara wa heshima eh? Huu upara ni heshima eh? Hiki kipara unachokiona ndicho ambacho kinaniletea heshima, na hichi kitambi naweza nikaombea hata mkopo benki eh? Vipi bwana eh? Unakaa tu hapo, umenizalia watoto wa kike. Nishakwambia mimi watoto wa kike, nataka mtoto wa kiume ambaye atakuwa ni mrithi, ambaye atakuwa ni jembe, ambaye badala hata kufurahi tunaenda kupata mrithi, unakuwa unanisumbua mimi eh? Unanisumbua, unanipigia kelele. Sasa sikiliza nikwambie, wewe hutake, wewe usitake, nimekuletea mke mwenzako uje umuone. Hutaki, utajinyonga na makabati, kwa sababu mimi sitojisumbua na wewe eh? Wewe utakaa hapo, utatafuta kitu cha kula, na kuanzia sasa nimesema na watoto sisomeshi. Kwa hiyo wewe utajua mwenyewe, hao watoto wa kike watatafuta bwana, bwana ambaye atakwenda kuwaoa, kwa sababu mimi sitosumbuka akili yangu na hao watoto wako wa kike eh? Bwana vipi bwana?
Mzee, usinipigie kelele na hiyo tumbo yako kubwa kubwa. Hiyo tumbo kubwa kubwa nitaitoboa, nitoe hiyo kitu yoyote ambayo iko huko ndani. Umesikia? Mimi ndo nimeipikia hiyo tumbo ikawa kubwa kubwa hivyo. Na namna unavyokula, na bora hata uondoke uende kwa huyo mke wako, mkapate wao watoto wa kiume ambao mnafikiri kwamba mnaweza kupata. Umesikia wewe mzee? Mwangalie macho yake yanavyonitumbulia kama ndubwi vile. Mwangalie. Anaangalia angalia na miwani yake utasema sijui kobe. Mwangalie huyu mwanaume. Unakuja hapa unanipigia kelele, unanipigia kelele. Mtoto wa kiume, mtoto wa kiume, mtoto wa kiume. Beba kichwani na wewe ubebe kwenye hiyo tumbo yako tuone sasa kama utaleta huyo mtoto wa kiume hapa. No.
Na wewe mwanamke unataka mimi niende polisi, lakini siendi polisi. Nimeshatambua njama zako. Mimi ninachofanya nakuita hapa, namwita mke wangu hapa uje umuone, na sitaki umpigie kelele. Mimi nitakwenda kukaa kwenye hiyo nyumba yetu ndogo hiyo ya mbele, na nitakaa kwa muda.
Akinizalia mtoto wa kiume utahama, utakaa kwenye nyumba ndogo, sisi tutakaa kwenye nyumba kubwa. Unajiachia kwenye bangalo hapo, unatandaza miguu, unatandaza miguu. Ndio maana unapata kiburi hata cha kumjibu mume wako. Mimi ni mwanaume mwenye nyumba wewe. Mimi ndo ambaye nimejenga hii nyumba, umesikia? Mimi ndo ambaye najua msingi nilianzia wapi na tofali nilifika wapi mpaka nikafika na bati. Usinipigie kelele, nitakutandazia mkongoto mimi wewe.
Usinitishie we mwanaume, umesikia eh? Unamtishia nani sasa? Unamtishia nani na kuuliza? Unamtishia nani? Mlete huyo mke wako hapa. Unafikiri nakuogopa eh? Eti mwanaume, mwanaume kitu gani? Mwanaume ni tumbo kubwa na upara. Mwanaume ni akili, mwanaume ni hekima eh? Mwanaume ni nguzo ya familia, lakini wewe nguzo gani? Wewe unaharibu familia yako mwenyewe eh? Usinisumbue bwana.
Mke wangu mdogo, hapa ni nyumbani kwangu, lakini hapa unapopaona ni pa mke mkubwa. Utaachana na hapo, sisi tutakuwa tunakaa kwenye hiyo nyumba yetu ndogo. Umeniambia unaweza ukanizalia watoto wa kiume, na mimi niko tayari kabisa wewe huweze kunizalia watoto wa kiume, na nataka watoto wanne wa kiume. Kwa hiyo nimekuachia jukumu hilo la kuweza kunipatia watoto wa kiume, na ukinipatia watoto wa kiume utakaa katika hii nyumba hii. Wewe mke wangu, nakuomba umheshimu mke wangu huyu mdogo na mke wangu mdogo amheshimu mke wangu mkubwa, ili muishi kwa amani, kwa sababu wote mimi bado nawahitaji kwa pamoja.
Nashukuru kukufahamu na nashukuru kufika hapa, na mimi nitawaletea furaha katika hii familia yenu, kwa sababu mume wako ameniambia kwamba anahitaji mtoto wa kiume na mimi nina uwezo wa kumzalia mtoto wa kiume. He, hatari! Umesema umekuja kutuzalia watoto wa kiume? Umekuja kutuzalia watoto wa kiume dada? Kwa hiyo tayari umeshajua utabeba mtoto gani? He? He, kuna watu wengine jamani. He, ni hatari. Karibu, karibu sana. Karibu hapa nyumbani kwako, karibu. Karibu sana. At least hata vibwanga vitapungua hapa ndani. Na huyu mzee kipara. Mdogo wangu, umemwona mke babako ambaye ameleta? Umemwona huyo mke kwanza? Umemwona sura yake? Umemwona hiyo sketi aliyovaa? Kiboko nakwambia mdogo wangu.
Nimemuona dada yangu, nimemuona. Hata kuna haja ya kugombana naye wala hata tusimpigie dada yetu. Kwa sketi ile. Kasema kamtoa sigimbi jana. Hebu tuachane naye kwanza tuone mpaka mwisho picha limeendelea vipi.
Yaani mdogo wangu, hata nguvu zenyewe zimeniisha, wala hata muda wa kugombana naye unafikiri nao sina hata muda wa kugombana naye. Tumwache na mambo yake. Kwa ile sketi nakwambia, tumwache na mambo yake, aendelee na mambo yake, ili mradi tu asituguse. He? Mi nikajua baba analeta chuma kuliko mama, nikajua baba, jamani, kuna wanawake wadogo wazuri. Yaani baba anaenda kuchagua mtu huyu mzee ndo aje amzalie huyo mtoto wa kiume. Atasubiri sana, na mtoto mwenyewe wa kiume watakuwa anakula anakula anakula, basi labda amemleta aje ale na aje angalie mazingira mengine ya huku mjini. Baba naye. Nyi watoto mnafanya nini hapa eh? Mnafanya nini hapa? Mbona nasikia vicheko tu vicheko, ni nini shida eh? Kwani mama unataka tufanyeje? Si tunacheka, we mwenzetu umemwona ule mke wa baba eh? Wala hata hakuna haja ya kugombana naye mamangu. We mwenyewe chuma chuma, tena chuma kizuri, chuma cha Mjapani ujue, mzuri mama yetu. He, baba kaenda kutuletea mzee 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 wa karne. Hiyo sketi mama, sketi kubwa nakwambia, utasema lile sketi la kusagia kwenye mashine. Ha! Jamani, mi mwenyewe nimeshangaa. He, ila baba yenu ana vituko jamani. Kumbe mi mwenyewe alinipata kwa bahati. Mtu gani sasa kaenda kuchagua mzee? Huyo mzee kweli atamzalia watoto wa kiume? Wacha tumuone, tuangalie movie inavyokwenda, maana huyu mzee sasa amekuja na viroja. Mimi nikajua ameenda kuchukua mtoto mbichi mbichi huko. Vitoto kijijini vipo vizuri vibichi vibichi ambavyo vingemsaidia yeye kuweza kupata mtoto wa kiume huyu anayetaka.
Lakini hapa ndugu yangu, hata tusigombane na baba yenu, tumwache nyie, mheshimuni tu, huyu ni baba yenu na atabaki kuwa baba yenu. Bado tunamhitaji katika mambo yetu mengi, katika shule, katika hapa nyumbani na vitu vingine.
Mama, mimi mwenyewe nimemwambia dada hapa tumwache tu waendelee na shughuli zake, manake mtu mwenyewe hata kupambana naye ni sasa unapambana na bibi yako. Wa mzuri mama yetu, ndo nilikuwa namwambia pia dada hapa, tulikuwa tunazungumza, we chuma baba, sijui yani huyu kamtoa wapi, Mungu wangu, sijui kamtoa kijijini, sijui kamtoa wapi. Ah, jamani, mi sijawahi kuona. Si angeniita hata mimi mtoto wake nikamsaidie kuchagua. Ah.
Mke wangu, mi nafurahi umefika nyumbani kwetu, nafurahi umepaona, na naamini sasa hivi karibuni utakuja kuhamia hapo nyumbani kwetu. Wale wasikuchanganye, eh? Watoto wangu na mke wangu wasikuchanganye, wale waache namna ambavyo walivyo. Mimi na wewe sasa tuwe kitu kimoja. Nasubiri uweze kunizalia huyo mtoto wa kiume, utafurahi wewe, utafurahi nakwambia, nitakufanyia masherehe, nitakufanyia yani, utafurahi, nitakudekeza kama mtoto wewe, utajua ujui, nakwambia.
Nashukuru mume wangu, mwanzoni nilikuwa naogopa, lakini sasa hivi wala siogopi tena. Nashukuru, nashukuru sana. Nilijua labda unataka tumalizane tu kiutu uzima huku barabarani, lakini kumbe hadi nyumbani umenipeleka nikaona namna ambavyo uko serious. Nashukuru sana mume wangu. Na kuhusu yule mke wako, wala hata usijali, mi nitawaheshimu tu kama ambavyo nimewakuta yeye na watoto wake. Wala hatuwezi kupambana kabisa, hatuwezi kupambana mimi na mke wako. Mimi nitawaheshimu, yani nitawaheshimu kweli kweli. Ila babe, una nyumba nzuri hey, sana yani. Karibu sana babe.
Baby, karibu karibu. Hapa twende nikakupeleke ukapate hata kadina kidogo hapa, ukale ka kitu kadogo ili upate nguvu ya kuanza kujiandaa, tuanze kupata hao watoto wa kiume.